Basi ile siku watoto wakawa wameingia chumbani kwao. Nikamwambia msiingie chumbani, mkae wenyewe mnapata mawazo. Nikamwambia dada, toa magodoro tupange sebleni tukae. Tukatoa kweli godoro, kuna magodoro ambayo yalikuwa yamesimamishwa tu kwa ajili ya wageni ambao walikuja kipindi cha msiba wa mwanangu. Kwa ni kiasi cha kuwatoa tu kule chumbani alipokuwepo kwa dada kuwaleta pale sebleni. Tumekaa kila mtu kalala upande wake, tunaulizana. Jamani, mbona inakuwa hivi? Msiba hata una siku mbili tatu. Mimi nimeongea naye muda fulani, nashangaa haji. Nimekaa airport muda wote, niliongea naye, mimi nilimwagiza niletee kitu vile vitu ambavyo nilikuwa navipendelea kipindi niko Mwanza. Niletee mimi unga wa udaga, niletee hiki, niletee furu, niletee sijui nini. Mimi nilimwagiza kila kitu nilichokuwa nakipenda. Na mpaka anaenda shopping anafanya manunuzi ya vile vitu namwambia. Nakumbuka inaniuma.
Huzuni.
Huzuni imetanda. Najiuliza mimi kimenipata nini? Mbona misiba inaniandama? Mbona inakuwa hivi, furaha yangu inaondoka? Lakini nikawa nimetulia, watoto nao wanalia. Sikupata usingizi, nawaza na kuwazua, nawaza na kuwazua. Simu tena ndo haiwaki, ubaya ulivyotokea. Basi nikachukua, ule bwana akachukua ile simu, akatoa line akawa ameweka pembeni. Akasema iache kwa sababu ilipata tu crack ndogo ambayo iliaminika kwamba itawaka tu baada ya muda. Yule mwanaume akamchukua zile laini zangu ameziweka kwenye simu nyingine. Kwa hiyo kuna watu ambao majina sipo kwenye line, najaribu kuwapigia. Ongea na Zahara, mimi nimepatwa na msiba, mzazi mwenzangu kafariki. Ongea na Zahara, msiba, mzazi mwenzangu kafariki. Wengine wanauliza imekuwepo vipi, na wengine walimuona pale msibani wakajua ndo mwanaume ambaye mimi nilofanyaje nilozaa naye. Wale marafiki wa karibu ndo walijua kwamba ule mwanaume mimi nafanyaje, nimerudiana naye naishi naye. Yaani wale waliokuwa karibu sana. Basi muda ukazidi kwenda, muda ukazidi kwenda. Usingizi hauji hivyo mpaka kufumba macho naogopa. Usingizi hauji, basi msiba umefufua na ule msiba uliotokea siku za nyuma. Asubuhi kawadia, asubuhi ndo watu walikuwa wanafika. Sijageuka, mama naye kashapanda boti ya asubuhi, yupo na dada yangu, yupo na baba.
Wazazi wako wakawa wanakuja wakijua kwamba ni msiba wa mzazi mwenzio, lakini hawafahamu kama mmerudiana.
Ehe, msiba mzazi mwenzangu. Ehe, wanajua tu anakuja pale kwa sababu akuwa ni msiba, basi na wanajua kwamba ni muda mfupi baada ya yeye kutoka pale, na kama alishiriki kuja kumzika mwanae, na wenyewe kama familia inabidi watoe mchango wowote, yani wasikilize ratiba yote ambayo inakuja pale kuhusiana na huo msiba inakuwepo vipi, kuja kunitia mie nguvu. Wakafika kweli majirani, kwa sababu pia nilikuwepo na majirani pale. Ehe, mjumbe ananifahamu, majirani wenzangu pale. Naingia getini kwake naenda kumsalimia kwangu aja, tuliokutana tumejenga pale kwenye eneo. Basi na wenyewe taarifa tena, dada naye anaenda nje anajulisha watu kuna msiba, kuna msiba. Na kuna watu wengine walikuwepo washajenga ule ukaribu kwamba baada ya ule msiba mimi nilikuwepo sili, nimepungua, napata mawazo, nilikuwa na pressure inanishika. Kwa watu walikuwa wanakuja pale, wengine wananiletea dawa, ukinywa dawa hiyo utajisikia vizuri. Kwa hiyo kuna watu walishazoea kuja kunisalimia, wakawa wanapewa ile taarifa kwamba kuna msiba mwingine. Basi watu wakajaa. Mie tena nipo na wanangu wale wa kufikia, tunapiga simu kule, tunauliza ipo vipi, kwa sababu yule alikuwepo ni Mkristo kama nilivyokuambia. Na sio tu Mkristo Mwanza, ilikuwepo sio nyumbani kwamba kwa makazi kabisa, yule alikuwepo ni mtu wa Arusha. Kwa hiyo pale kulikuwa kama kuna taratibu mbili pale zinatakiwa zitokee. Kuna taratibu za kuandaa ratiba yote ya msiba na kuna taratibu ya kumsafirisha yule pale maiti kumpeleka wapi, kumpeleka kwa Arusha. Basi kama mzazi mwenzangu na mtu ambaye nilimpenda na familia yake walikuwepo wanafahamu sisi tupo kwenye mahusiano hayo na tulisharudiana kiasi kwamba hata mama yake mzazi tulikuwa tunaongea, mashemeji walikuwa washaanza kwa tunawasiliana. Basi wakanipa mwongozo wote na taratibu itakavyokuwa. Basi kulikuwa mna la ziada, inabidi nitoke mie pale na dada yangu yule pale na kaka yangu tuende shuleni Klinieka pale tumchukue mtoto ambaye alirudi shuleni tu sio muda kutoka kumzika ndugu yake. Basi tupo njiani tunaelekea alikokuwa anaendesha gari kakaangu. Halmanusura njiani tupate ajali. Kuna gari la mafuta, hizi petroleum, hizi gari kubwa. Tumeruhusiwa kabisa kwenye mataa, sisi tunapita. Gari ilikotokea ifahamiki.
Imekuja imebamiza, yani ile gari imebamiza pembeni kwenye ubavu wa gari yetu sisi. Kwenye mataa pale. Na ilikuwa kama majira ya saa 5 saa 6, barabara ilikuwa nyeupe, foleni ilikuwa sio kubwa. Tukanusurika pate kupata ajali. Basi mshtuko ulivyokuja, yani mshtuko ulikuja mkubwa. Mimi nilikuwa nimekaa siti za nyuma. Huku kaka dadangu, huku nimekaa na ndugu yangu mwingine wa kiume ambaye ni mtoto wa mke mdogo wa babangu mimi, wa kiume nimekaa naye. Lakini kakaangu kabisa ambaye tumetoka baba mmoja mama mmoja ndo alikuwa anaendesha gari, na mbele alikuwa amekaa dadangu, baba mmoja mama mmoja kaka. Hakuna aliumia, lakini mimi nikawa napata pressure. Yule alivyokaa mpaka pale nini watu wanaanza kusogea sogea, yule anasema alimuona mtoto kasimama, alimuona Kabasu kasimama.
Kabasu ambao ni mwanao.
Ehe. Kasimama pale kwenye njia. Basi tupo kwenye sintofahamu, watu wajaribu kutuangalia, mmeumia tujaumia. Dereva wa gari kubwa akashuka, mmeumia hatujaumia. Sasa unajua ajali ikitokea kila mtu anatoa ushuhuda wake. Anatoa ushuhuda anasema kwamba ule wa petroleum kwamba ilikuwepo ni muda wake kupita, lakini ule ulivyoangalia taa zilituruhusu sisi. Yaani ilikuwa hamna tatizo ya kukatiza. Lakini na yule anatuambia sisi, anatuambia kwamba kuna mtu alimuona barabarani
ambaye ni mtoto wako.
Ambaye ni mtoto wangu. Basi ile taarifa kusema alimuona, na mimi nilivyokumbuka mara muda tu punde baada ya ule msiba pale kuisha, kuna mazingira yule mtoto alikuwa anaonekana, na yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumuona uani. Yule kakaangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumuona. Alafu ngaja nikamuona mie. Nikamuona kama mara tatu, alafu ile hali kaja ikafanyaje? Ikapotea. Basi tukajikusanya kusanya pale. Tukabidi tutoke kwenye ile gari tuingie kwenye Uber Bolt, sijui Uber zile. Gari ile nataka ipelekwe tena gereji kwa sababu upande wa huku taa pamoja na ubavu zilibamizwa. Iende gereji, sisi tuendelee na safari ya kwenda wapi? Kwenda Green Acres. Tumetoka pale tunafika mpaka pale, tumeingia ofisini. Mie mzazi wa fulani, nimekuja kumfuata mtoto, kuna tatizo, kuna nini, kuna msiba. Akasema basi sawa, inabidi mumsubirie atakaye kuja kufanyaje? Kuandika karatasi ya gate pass, inatakiwa ipite sijui kwa mwalimu wake wa zamu, sijui mwalimu wake wa darasa, sijui second master, sijui ni nini, kulikuwa kuna utaratibu pale wa kufuata. Basi mimi tena ndo nikawa nimeshika ile karatasi ya ruhusa na zunguka kwenda kuipigisha muhuri. Ndugu zangu wamekalishwa pale mapokezi, wanaendelea. Nimefika kwa mwalimu wa darasa nikapigiwa muhuri akatafutwa. Nimeenda kwa mwalimu wa zamu kapigiwa muhuri, nikapelekwa kwa second master ambaye alitakiwa nifanyeje? Anigongee muhuri kwenye kile kibali cha mtoto kuondoka, kwa sababu ile ruhusa ilikuwa haina siku maalum anarudi lini, na msiba ulikuwa mzito, ulikuwa babake mzazi. Sasa kufika pale ofisi ya second master ilikuwa kama kuna foleni ya watoto ambao pia walikuwa wanaingia kwenye ile ofisi kwa shida zao mbalimbali. Alonipeleka pale yule mwalimu akamwambia kwamba inabidi mumpishe huyu anti yenu apite, ana shida ya haraka, alafu nyie mtaendelea. Watoto sio walikuwa ni issue gani zao wenyewe, walikuwa wanafahamu wenyewe na akili zao. Mie nikaingizwa kule, nikaingia kule ofisini. Nilipoingia kule ofisini, cha ajabu kilichotokea, yule ndo mwalimu wa second master kakaa kwenye kiti ndo ananisikiliza, lakini pembeni yake mwanangu alikuwepo kasimama, kavaa yule marehemu kasimama pembeni na kavaa nguo zake za shule.